Umeelewa? Najua CCM, mimi CCM imenifundisha, nilikuwa siwezagi hata kujieleza hivi. Sijui umeelewa? Lakini CCM ndio imenifikisha hapa. Kwa hiyo Tibengana, karibu chama kubwa, tuungane kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye nchi hii. Umeelewa? Karibu sana huku wewe zaidi kuliko mimi kuja huko. Ukija huku kuna manufaa makubwa zaidi kuliko kuwa mimi huko. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakushukuru. Kuna hoja ambazo umezileta kuhusu swala la ajira mgodini. Tunafanya. Unajua muda mwingine kwa majukumu yetu tulionayo hatuwezi kutangaza kila kitu. Sijui umeelewa? Hatuwezi kutangaza. Kuna mengi ambayo tunafanya ya mgodini na ya nje ya mgodini. 90% ya watendaji waliopo, umeelewa, wa serikali, hizi vijiji na mitaa wamepitia kwenye mikono yetu. Umeelewa? Watendaji hao waliopo hata wakata wa nini wamepitia kwenye mikono yetu. Kwa hiyo tunafanya mengine, tunafanya hatusemi, tunamwachia Mungu afanye nini, ashuhudie, na wao wenyewe wafanye nini, washuhudie. Kuhusu mgodini tunafanya, kuna vijana wetu wamo wengi tu, wawe wa CCM wasio wa CCM, lakini madam anakutafuta anahitaji msaada au kitokea fursa, na mimi kitokea fursa huwa natangaza. Mfano niseme Wizara ya Afya juzi wametangaza fursa zipo za ajira, tena za wahudumu ambao na elimu yao ni form 4. Umeelewa? Nitumie nafasi hii kuambia vijana ambao wana form 4 waingie waombe, hizi fursa zipo. Kwa Geita zimetangazwa karibia 800 na kitu, vijana 800 na kwenye halmashauri ya mji na halmashauri ya Bukombe. Kwa hiyo 900 na kwa hiyo jumla ni 900 na kitu.
Jumla ni 900 na
Kwa hiyo vijana waliopo hapa na ambao hawapo, na niliposti kwenye magrupu, hata grupu la Mulumba niliweka. Kwa hiyo vijana waende wakaombe hizo fursa, ambapo unahitaji sisi mkono wetu tuseme tupo tayari kusema, lakini mtu wa kwanza kuomba ni wewe, si ndio hivyo? Lakini changamoto moja hata kwenye kuhusu GGM, kuna nafasi zingine wanazitangaza zinahitaji elimu, si ndio hivyo jamani? Inakuta elimu anayohitaji vijana wa Geita hawapo, tutafanyeje? Mfano, tulipata nafasi sisi ya kupeleka vijana 40 SGA. Wakatuletea nafasi, tukapeleka wale vijana, tukaona kwamba kijana huyu anafaa, kijana huyu anafaa, kijana huyu anafaa, tukawapeleka. Tulivyowapeleka, kumbe wametudanganya, hawana vyeti vya elimu. Cheti chenyewe wanachokihitaji cha form 4 tu, kijana hana. Miongoni mwa 40 vijana 10 tu ndio wenye sifa. Kwa hiyo wakachukuliwa 10, wale wengine wakaachwa. Kosa la kwetu, la wao wenyewe, si ndio hivyo?
ya wao.
Fursa tunazitafuta. Mimi nihamasishe vijana wenzangu, tutafute hata elimu ya kati. Kama una nafasi ya kwenda kuongeza elimu, kaongeze. Fursa zinatokea, lakini ukikuta huna elimu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo Tibengana tunafanya, na hata kwenye vikao vyetu chini ya mwenyekiti wetu Nicholas Kasendamila na mkuu wa mkoa Martin Shigela, wanasema tutafute fursa kwa vijana. Lakini tatizo na vijana wengine wengi tunapenda kulalamika kuliko kuzikimbilia nini fursa. Ukizikimbilia fursa, yani mimi niseme leo hapa niko Mulumba nimepata nafasi. Ukiona fursa ambayo ipo kijana, iombe fursa. Kama unaamini sisi tunaweza kukusaidia, tuko tayari, wilayani au mkoani, milango iko wazi. Ukifika pale mkoani usisubiri kumuona Manjale. Kuna katibu wa vijana wa mkoa yupo, usipomkuta wapo ma PS, yupo katibu wa wanawake, katibu wa wazazi. Yaani sisi tunachotofautiana ni nafasi tu, kama mwenyekiti wa nini. Ukimkuta mwenyekiti wa wanawake au wa nani, ana nafasi ya nini? Ya kusaidia. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tunatafuta hizo fursa. Moja ya kijua ambacho ni kuwa na mpango wa kuja. Kuna program kwenye mpango kazi, kuna program yetu ya vijiweni, ya kuja vijiweni. Tulikuwa tunaangalia jinsi ya kuitekeleza. Lakini kwa mapokeo niliyoyaona Mulumba, mimi naomba rasmi nitangaze kuitekeleza hiyo. Leo nimekuja mwenyewe. Kesho nitakuja na wasaidizi wangu ndani ya ofisi. Maana yake katibu wa vijana wa mkoa, katibu wa masa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wote kwa ujumla. Na mimi nitamtafutia Jumamosi, hata Jumamosi ijayo. Naona leo watu ilikuwa ni shauku na nini, kama kuna mambo ya kujifunza, hata kama ni Jumamosi ijayo, tuje asubuhi na mapema, kama ni saa 2, saa 1, tukae, tujadili, tupige story, hata kama hamna maswali, tucheke tu. Unajua muda mwingine mkikutana hivi kama ndugu inaongeza moyo. Kwa mimi nitapanga program. Kwanza kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi lazima nitakuwa nakuja kuripoti Mulumba.
Amina.
Umeelewa? Kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi nitakuwa nakuja kuripoti Mulumba. Kwa hiyo ni program ambayo na Deo inabidi aende nayo akaiweke hata kwenye mafaili ya chama kule.
Kila Jumamosi tuje, mimi nitakuwa nakuja na wewe hapa. Na ikibidi nitamtafuta hata na mwenyekiti wa vijana wa Chadema wa mkoa. Sisi ni ndugu, si ndio hivyo jamani? Tunakuja tunachambua mambo hapa pamoja, tunakaa wa ACT waje tukae. Wenye viti wa mikoa tunakuja tunakaa hapa, mnatuuliza maswali, kuna la Chadema atajibu, kuna la ACT atajibu, la CCM atajibu. Kwa sababu wale ni vijana wangu wote, mimi nitamalizia mwisho kujumulisha sasa. Si ndio hivyo? Mimi siwezi kuwaacha. Hiyo haiondoi maana. Mimi si ndio chama tawala? Maana yake wale wote ni vijana wangu. Mimi wale sio maadui wangu. Kwa hiyo tutakuja, mimi nitawatafuta, nikitoka hapa nitawatafuta wenzangu wa vyama vyote wenye vitu wa vijana. Tutakaa hapa. Tutafanya nini? Tutajadili. Lakini jambo jingine aliongea pia Tibengana, na mimi lilikuwa la kwangu. Tumeweka TV. Kijiwe hiki tuna kiasisi ndio kijiwe kikuu na kikongwe hapa mjini, si ndio hivyo?
Mkoa, kijiwe cha mkoa
Cha mkoa. Ndio maana mtu wa kongwe wa Mlumba.
mpaka kinamiliki grupu la WhatsApp
Umeelewa? Aishawahi kuja hadi mgombea wa urais hapa. Umeelewa? Mimi nataka niseme, nadhani mwenezi liko ndani ya uwezo wake. Tuone kama inawezekana, bajeti hata kama ni ndogo isiwe kubwa sana. Tulibadilisha hata muonekano hapa, jinsi hapa, yani kijiwe kinavyokaa, mabenchi kama yawekwe mapya yakae vizuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani ionekane muonekano wa Mlumba kweli jamani, si ndio? Ikiingia iwe kama bunge. Yaani watu wanakuwa tunabadilisha hata jina naingia bunge, yani hapa liwe bunge.
la Mlumba.
Bunge la Mlumba. Si ndio jamani?
Jina lishapatikana hilo.
Iwe sehemu ya kuja kuchukua mambo mema.
Jina lishapatikana.
Yaani mtu atoke nyumbani awaze kwamba nikiwa na hoja yangu Mlumba itapata majibu. Na mimi ni waahidi hapa, kikishatengemaa vizuri nitaanza kumleta mkuu wa mkoa hapa aje akae tupige story hapa Mlumba.
Na mimi nitawaletea mkuu wa wilaya.
Umeelewa? Na nitamleta mwenyekiti wa CCM wa mkoa hapa.
Na mimi nitawafukuzia Mboje.
Na kuna ziara ya mwenyekiti wangu wa vijana wa taifa anakuja, nitamleta Mlumba. Ndio jamani? Na Masaru hapa nataka niende nikampe saizi hela, alipie miezi 5. Nimeahidi yani miezi 5 hapa ni kuangalia free.
Na huyu anataka kuongezea kitu.
Umeelewa?
Yuko ananyosha kwenye kuongezea tu.
Kwenye kuniongezea.
Karibu, unaongezea nini?
Jamani, nataka niongezee tu hapa. Kwanza mwenyekiti, tunashukuru kwa kuleta kitu kama hiki, lakini sasa tusimwangushie mzigo wote yeye.
Yes.
Mimi naomba ili naye ajisikie vizuri kwenye ukarabati wa banda, kuna hela atatoa, lakini na sisi kama kawaida yetu hapa Mlumba, basi tupitishe mwenye shingapi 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 shingapi, ili tuweke muonekano mzuri.
Ila unaanza hata na 200,000 wewe.
Anza wewe.
Haina shida, mimi nitatoa 100,000.
Amina. Nilijua.
Kwa hiyo jamani, kwa hiyo huu mwanzo na mimi huwa sipendi vitu vya kuahidiana muda mrefu.
Una gabaya.
Kama hakiwezekani tuseme na huu mchakato uanze saizi.
Mwenyekiti
Kufika jioni tujue budget ni kiasi gani.
umesema kwamba mwenezi hili liko ndani ya uwezo wangu, na mimi nichukue nafasi hii kutangaza kwenye kijiwe hiki wapo mafundi.
Yes.
Natangaza nafasi ya wakandarasi, mniletee bajeti nitazipokea hapa.
Sema mwenezi, sema, sema
Na mimi ajira natoa hapa hapa.
Kwa hiyo jamani, umeelewa?
mwenezi, sema.
Na uzuri na mafundi na wao watafanya mchango wao.
Mimi hapa fanyeni assessment mnipe bajeti.
Kwa hiyo la mwisho kabisa. La mwisho kabisa kabisa.
Yeah.
Jamani, Mheshimiwa Rais anatupenda kama wana Geita. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Na tumepata bahati pia ndani ya halmashauri yetu ya mji tumepata bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari. Ndani ya mkoa wetu wa Geita sasa hivi tunazungumzia kila jimbo kuwa na hospitali ya wilaya. Sio kila wilaya, kila jimbo. Maana yake wilaya hii ya Geita ina majimbo mangapi? Tuna hospitali hapa ipo ya mji, tuna hospitali Nzela, tuna hospitali Katoro. Haya ni mapenzi yote mema ya Mheshimiwa Rais. Lakini ndani ya mkoa wetu tuna hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini kama haitoshi tuna hospitali ya kanda ya rufaa ipo kwenye mkoa wetu wa Geita Chato. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatupenda, anazidi kuifungua Geita. Lakini Geita hii tumepata, tunaenda kujenga stendi kwa mradi wa TACTIC bilioni 14 zimetengwa, tunaenda kujenga stendi mpya ya kisasa na sisi tuonekane mkoa wa kimadini. Tuna kilomita zaidi ya 17 za lami kwenye mji wetu wa Geita zinaenda kufungua, na kipaumbele wanataka kufungua, sio kila mtu awe anapita kwenye mji katikati. Mtu ukitaka kwenda Nyang'hwale unapitia hata huko nani Buhalahala, unanyoka unaenda. Kwa hiyo tunataka kuifungua mji wetu, lakini kuna barabara ya kutoka moja kwa moja Mpomvu inapita kwenda wapi? Buhalahala. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaifungua Geita. Hii Geita ya sasa jamani, kwa ambao tuko hapa ni mashahidi, haikuwa hivi.